Shufaa HURBS Ruqya Centre.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabaa lisani ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, karibu tena katika darasa lako, katika darasa za Ustadhi Wembe Online TV. Usikose kusubscribe, kushare na kulike ili uendelee kupata vipindi mbalimbali vya kiimani na kwa tiba jumla. Na ndugu katika imani, hakika mwanadamu katika karne ya sasa ni kwamba hasadi zimekuwa nyingi mno. Kuna hasadi za kila namna katika kila kona. Utapata mwanadamu huyu anahusudu mwenzake ambaye ana kipato, anamhusudu kwa njia ya kijicho, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya kila ya aina ya njia. Yuko radhi auze mali zake ili aende akamhusudu mwenzake ili aweze kuporomokewa na mali yake, kuporomokewa na maisha yake, kuporomokewa na kila aina ya neema. Na huwezi kuwa na neema na ukakosa kuhusudiwa, hiyo ni lazima. Leo hii insha Allahu taala nakusudia kuja na darsa la dua, dua ambayo ni dua ya albadili. Dua ya albadili ni kwamba ziko njia nyingi sana za kufanya albadili, lakini kwa siku ya leo ni kwamba kwa wale ambao wananasibishwa na matatizo ya maradhi, dua hii pia ama dua hii ya albadili ni kwamba pia unaweza kufunga boma nalo. Dua hii ni kwamba unaweza kumtibu mtu nalo. Dua hii ni kwamba unaweza kurudisha mtu ubaya, kumrudishia mtu ubaya kwa ule ambao amekufanyia. Dua hii ni kwamba unaweza kupiga na kushambulia maadui wa aina yoyote, awe ni majini, awe ni mashetani, iwe ni wachawi, mahasidi, wezi, wale ambao wameibiwa mali. Basi kwa dua hii insha Allahu taala utapata nusra ya Allahu jalla waala. Pia tukiangalia faida ya dua hii ni kwamba unaweza kufunga nayo boma kama nilivyotangulia, unaweza kutibu nayo, unaweza kushambulia. Hapa katika masuala ya kushambulia ni muhimu sana kutumia dua hii katika kushambulia, kwa sababu kama umedhulumiwa wewe, umeibiwa mashamba, umeibiwa mali zako, umeibiwa kila kitu. Sasa una uwezo wa kutumia dua hii kwa imani na kumlilia Allahu jalla waala, na akaweza kukufanyia nusra katika dua hii. Na ndugu katika imani, dua hii inapatikana katika kitabu cha Qala Rajulan ambacho kina ukurasa 25. Katika ukurasa 25 huu ni kwamba kurasa zote ni dua. Kwa hiyo kuna hizo khatamu hapo, utaandaa khatamu kama unavyoziona hapo. Kuna khatamu ya moto, kuna khatamu ya maji, kuna khatamu ya hewa na kuna khatamu ya mchanga. Na katika khatamu hizi ni kwamba hatamu hizi unaziandaa kwa sababu kuna ubaya ambao unakuja kwa maji, kuna ubaya unakuja kwa hewa, kuna ubaya unakuja kwa moto, kuna ubaya ambao unazikiwa kwenye njia panda. Ushaona, sasa lazima utibue vitu hivi na kuweka mitego yako katika maeneo yote. Kuna watu ambao wanakuchomea dawa. Sasa katika kuchomea dawa kuna hiyo khatamu hapo ambayo ni khatamu ya kwanza ambayo ni ya moto. Hapo katikati, katika jedwali la katikati hapo utaandika mkusudiwa, lakini hapa unachotakikana usiandike yule ambaye unamuona ama unamdhania. Kwa hiyo hapa kitu ambacho utaandika Jamil Adai, yani mjumuiya wa maadui. Jamil Adai utaandika hapo katikati neno hilo Jamil Adai. Hii imekusanya maadui wote, awe ni wanga, awe ni majini, mashetani, iwe ni mwizi, awe ni nani. Basi utaandika hapo. Kuna hii ya moto sasa utaiandika, utakuwa unachoma kwenye moto as unaendelea na dua hii katika kuisoma. Kuna hii dua ya maji. Dua ya pili ni kuna hii hatamu ya pili hapa ambayo ni ya maji. Hapo katikati utaandika Jamil Adai. Utachukua hatamu hii utaingiza katika nini? Katika maji. Utailoweka katika maji. Kwa hiyo hii utaiandika kama ilivyo. Kwa hiyo utaiandika mara 45.
Ukishaiandika utakuwa unatumia utatumia kunywa asubuhi kabla huja kula kila kitu chochote wakati wa dua hii. Kwa hiyo utakuwa unakunywa kabla ya dua hii kwa hiyo utakuwa unakunywa alafu ndio unasoma hii. Kwa hiyo kama dua yako ni asubuhi, basi utaisoma asubuhi. Utakunywa maji hayo kabla hujakula lolote asubuhi, ndio uanze dua hii. Tukija katika hii ya nini hapa, hii ya kwanza, hii ya moto ni kwamba utaiandika kisha utaichanganya na kafur majiti. Utaichanganya na kafur majiti, kisha utakuwa unachoma. Tukija hii ya hewa hapa ni kwamba utaiandika katika karatasi nyeupe, kisha utaichanganya na kafuri, kisha utaifunga katika nyumba yako hii. Alafu hii ya namba ya 4 hapa ni kwamba utaiandika kisha utaizika, utaizika katika mchanga ama sehemu yako ya boma. Utaandika katika, utachukua nini hapa sasa, utaandaa ubao ama sehemu safi. Utachukua sehemu tu utaiandika kwenye mchanga. Ukishamaliza kuandika kwenye mchanga, si kwenye karatasi, utaiandika taktubu hadha ala turabi ja'alatu fi amamika. Kwa hiyo utaiandika sehemu pasafi ambapo ni mchangani. Ukishamaliza kuiandika sasa, utakusanya ule mchanga. Ukishakusanya ule mchanga sasa, utaenda kuuzika sehemu ambayo boma lako lipo ama sehemu ya biashara yako, ili yeyote atakayekuja pale atajua chenye atakipata kwa idhini ya Allahu Jalla waala. Ndugu katika imani, dua hii katika kuandaa kwake ni kwamba kushandaa hizo hatamu zake hapo, utaandaa na bukhuri maalumu ambao ni bukhuri shari. Ukikosa bukhuri shari, tumia angalau chumvi, tumia chumvi ama bukhuri la kuchapia. Kuna bukhuri shari na chumvi. Kwa hiyo ukikosa bukhuri shari utatumia chumvi. Ukishatumia chumvi katika kuandaa kwake ni kwamba utaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, katika kila rakaa utasoma Suratul Fil mara moja moja, na baada ya kusoma baada ya hizo rakaa mbili kushamaliza, utasoma maneno haya: ya Allah ya Qahiru ya Shadid ya Muhliku ya Mumit ya Dharu ya Muntakimu ya Dhal Quwwati Matin, ya Dhal Quwwati Matin.
Naam, ndugu katika imani, baada ya kusoma maneno haya ya Allahu ya Qahir ya Shadid ya Muhliku ya Mumit ya Dharu ya Muntakimu ya Dhal Quwwati Matin. Kwa hiyo utasoma ya Allahu ya Qahiru ya Shadid ya Muhliku ya Mumit ya Dharu ya Muntakimu ya Dhal Quwwati Matin. Ya Allahu ya Qahiru ya Shadid ya Muhliku ya Mumit ya Dharu ya Muntakimu ya Dhul Quwwati Matin. Ya Allahu ya Qahiru ya Shadid ya Muhliku ya Mumitu ya Dharu ya Muntakimu ya Dhul Quwwati Matin.
Utasoma maneno hayo kwa idadi ya mara 5878. Utasoma kwa idadi ya 5000 mara 5878. Ukishamaliza hapo utasoma Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil alam yaj'alil kaidahum fi tadlil ila al-akhir al-aya mara 70. Kisha maliza mara 70 Suratul Fil, utasoma Suratul Yasin moja, kisha utasoma Suratul Nuh. Suratul Nuh hii imebeba kiapo cha Nabii Nuhu alipowapiza watu wake, ndio pale wakagharikishwa. Na hii Suratul Fil ni kwamba ni maangamizi ambayo waliangamizwa watu wa Fili, ambapo ni kutokamana na vijiwe ambavyo vimetoka kule Jahannamu, wakidondeshewa na wale ndege. Kila kijiwe kina mtu wake maalumu. Baada ya kwamba walikuwa wanaenda kuenda kuvunja Alkaaba, lakini Allahu Jalla waala akafanya maangamivu kwa wao. Ukishamaliza mfumo huo, kisha unakuja sasa katika
Dua hii yenyewe sasa hapa, dua hii ina ukurasa kitabu hichi cha dua kina ukurasa 25 na kila ukurasa ni dua. Kwa hiyo nitadokeza tu katika dua hii angalau ukurasa moja ama mbili tatu. Dua hii utaifanya siku moja ama siku tatu, mwendelezo wa siku tatu, ama utaendeleza hadi siku 9 mfululizo. Kwa hiyo utasoma dua hii aidha kwa siku tatu ama kwa siku moja ama kwa siku 9 mfululizo bila kuacha hata siku moja, ili kupeleka maangamivu kweli kweli. Dua hii pia imebeba mahudami ama imebeba majina ya malaika, wale malaika ambao ni maalumu katika kupeleka mapigo. Imebeba mahudamu, imebeba malaika, majina ya malaika. Hii ni kwa ajili ya wao kupeleka mapigo kwa idhini ya Allah, ambapo hapa kuna Shamsamayaili, kuna Israfili, kuna Israili, kuna Jibrili, kuna Kakatayahili, kuna Samsamayaili. Hao wote ni mahudamu. Halkakayaili, hawa ni mahudamu wa vita ambao sasa hawa ni wanapeleka mapigo kwa wale madhalimu ambao wamekufanyia kila aina ya dhuluma. Iwapo umeibiwa, iwapo unarogwa sana, mashetani wanatawala katika mji wako, basi tumia dua hii. Hakika dua hii inaitwa Qala Rajulan. Hii ndio dua halisi. Dua hii imebeba majina ya Allah. Dua hii imebeba majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika yale majina makubwa makubwa ambayo ni ya kuangamiza. Ya Mumitu, hii ni jina la kuangamiza. Ya Jabbaru, hili ni jina la kuangamiza kabisa. Ushaona, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Mumit, haya ni majina ya kuangamiza kabisa. Pia kuna aya mbalimbali ambazo ni aya za kuangamiza kama walivyoangamizwa watu wa Firauni, watu wa Thamudi, watu wa Nuhe, watu wa Luthi. Yani imebeba adhabu hizo zote. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona vile ambavyo maadui wako wanavyokudhalilika kupitia dua hii. Katika dua hii, katika ukurasa wa saba, hapa ndio unaweka nia, ambapo baada ya kuweka nia hapa unasoma jina la Mwenyezi Mungu ya Allahu ya Allah mara 66. Kisha unaendelea na dua inasema Allahumma ahliku aduwi fi hadhi al-yawmi, Allahumma ukhudu fulani bin fulani. Sasa hapa usitaje fulani kwa sababu ati ni adui yako, usishuku kwa sababu kushuku ama kudhania ni vibaya sana. Ndio pale Mtume anasema ihtarsu bisui dhanni, ihtarisu minan nasi bisui dhanni, jilindeni na watu kwa kuwadhania mabaya. Basi usitaje mtu katika nia yako hapa Allahumma ukhudu, sasa utasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu fanya kadhaa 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 kwa kila adui ambaye ananifanyia ubaya. Aduwi, aduwi wa ahliku aduwi ya qaharu ya qaharu ya shadidu ya musibu ya shadid ya shadid ya adhabu shadid. Kisha unatia tena nia, unasoma ya Allahu ya Allahu ya Allah mara 66, ya awalu ya akhiru ya dhahiru ya batinu ya qadiru ya muntaqimu ajibli ya halqaqayail. Ya halqaqayail, hawa ni mahudami wale wa kupeleka mapigo. Hawa ni mahudamu wa kupeleka mapigo. Yuriduna an yakhruju minal nari wama hum bikharijin minha wa lahum adhabun muqim. Yani dua hii ni ya adhabu miongoni mwa adhabu, yani kila kitu hapa ni kupeleka maangamivu. Wacha nisome angalau ukurasa mmoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rajulani minal ladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim baba fa idha dakhaltumhum fa innakum ghalibun ya qahharu ya qadiru ya qayyumu ya qaimu Allahumma ahlik aduwwi fi hadhihi al-yawmi shadidul adhabi ya ghalib ya ghalabu musibatun fitnatun jabbaru ya jabbaru ya muhitu jibril ya muhitu Jibril alayhi salatu wassalamu ala Allahi falyatawakkaluna in kuntum mu'minin.
Allahumma ahliku aduwi fi hadhi al-yawmi ya jamiu aduwi wa husadi wa khusamai musibatun ya musibatu ya shadidu washaitani ya shadidu washaitani wa iblisa la'natullahi alayhi wa ala aduwihi. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhabu anta wa rabbuka faqatilu inna hauna qa'idun. Allahumma ahliku aduwi fi hadhi al-layli ya qahharu iqhari من أرادني قهرا يمنعني من كل ظالم. يا جبرائيل يا مصيبة المصيبة يا شديد البطش يا عذاب أليم وعذاب الجحيم أجب لي رقيا إلي أجب لي صرفي إلي جبريل ميكائيل. قال ربي إنا لا أملك إلا نفسي وأخي فافرقهم بيننا فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. يا منتقم يا مهلك يا مميت يا الضار اللهم أهلك عدوي في هذا اليوم يا مصيبة الأسباب يا مصيبة يا أسباب يا أحسب يا مصيبة يا شديد الشديد. قال فإنها محرمه عليه 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأسى على قوم الفاسقين. يا الله يا قهار يا جبار يا شديد يا قهار الملك لله واحد القهار يا قهار يا جبار جبرائيل ميكائيل الشمس ميائيل إسرافيل. اللهم أهلك عدوي وخذوا كل عدوي في يوم هذا يا شديد وشديد العذاب وعذاب العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ndugu katika imani, hii ni dua ya qala rajulan. Hiyo ni peji ya kwanza. Hiyo ni peji ya kwanza. Sasa hizi ni peji 25. Kwa hiyo utafanya dua hii aidha kwa siku moja, aidha kwa siku mbili, kwa siku tatu hadi siku 9. Sasa hapa dua hii, kwa sababu katika maandalizi ya dua hii ni kwamba kuna hizi dua hapa, kuna hii ya Qahar, kuna Suratul Fili, kuna Suratul Yasin. Sasa hapa unahitajika hapa aidha upate walimu ambao wanajua dua hii, aidha walimu 7 ama watatu ama watano, kwa sababu katika kusoma ya Allahu ya Qahiru ya Shadidu ya Muhliku ya Mumitu ya Dharu ya Muttakimu ya Dhul Quwwatil Matin mara 5878 ni kwamba hii inahitaji walimu aidha watatu, kila mmoja achukue zake, ama walimu 7, kila mmoja kama atasoma mara 1000 kadhaa. Haya ni wewe sasa na uwezo wako, kama utawalipa wala vile mtaelewana. Kwa hiyo ukitaka dua hii insha Allahu taala, ama ukitaka kitabu hichi, basi insha Allahu taala nitakupatia kitabu hichi kwa gharama ndogo tu, ili nawe ujisaidie. Nitakupatia katika njia ya PDF. Iwapo uko mbali, nitakupatia kwa njia ya PDF, basi kwa idhini ya Allah jalla waala, ili ujifanyie mwenyewe dua hii ili upate msaada wa Allahu jalla waala. Ndugu katika imani, iwapo utahitaji kufanyiwa visomo vya Albadili, basi usisite kututafuta katika nambari inayopita hapo katika skrini yako, ili tuweze kusaidiana vipi tutaepukana na mashakili ya kijini, mashetani na wachawi. Ustadhi Wembe hapa kutoka sehemu za Mombasa, Msikiti Bilali, insha Allahu taala. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.